وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان وفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أرزاقنا وأعمارنا. اللهم ونور به قلوبنا واستر به عيوبنا واشف به مرضانا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا تواب يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. معاشر الحاضرين، الحمد لله, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii nyingine ya kutukusanya katika moja ya nyumba zake Subhanahu wa Ta'ala kukidurusu kitabu chake Al-Qur'anul Karim kwa yale ambayo kwamba twayapata ya hapa na hapa, na fursa kama hii niliyoashiriwa na ndugu yetu mkubwa wetu Al-Akha Sayyid Fayyadh Ar-Rudaini, tukitabaruku hapa na insha Allah Taala, na yeye na mfano wake wakitusikiza na wakitutilia taaliki mwisho. Na kabla hatujaanza darsa, kwa faida tu ya Qur'ani nzuri tuliyoisikia, qiraa kizuri ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama wanavyomueleza waliomueleza, kana yuhibbu sauta alhasan, alikuwa akipenda sauti nzuri. Aeleza Sayyidina al-Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yuhibbu an yasma'a al-Qur'ana min Abdullah ibn Mas'ud. Alikuwa akipenda kuisikia Qur'ani kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Wa kana sautuhu hasan, na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud sauti yake ilikuwa nzuri, na alikuwa kila akimaliza kusoma akimwambia ahsanta ahsant, ahsanta, umesoma vizuri, akimshukuru. Na mfano wa maneno kama haya kutoka kwa Sahih Muslim kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa akipenda kuisikiza Qur'ani kutoka kwa Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, na akiisikia akisema kumwambia Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari kuwa huyu Sayyidina Abu Musa laqad utiya mizmaran kama zamiri ali Daud, huyu sauti yake amepewa mizmar, vinanda vile kama mfano wa vinanda vya Ali Daud. Walikuwa wakisifika kwa sauti nzuri, na yeye mwenyewe Sayyidina Nabii Allah Daud. Kwa hivyo kwa nasi hii ya Sayyidina al-Imam al-Bukhari na Sayyidina al-Imam Muslim imekuwa ni sunna kwetu Shukuru qari wetu Sheikh Muslim, kumwambia ahsant, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie na kuandikie hasanat na baraka ambazo kwamba zapatikana katika kuisoma Qur'an. Darsa yetu tumekoma katika aya ya 44 Suratun Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwa kumkhutubu mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yashtaruna adh-dhalalata wa yuriduna an tadhillu as-sabil. Alam tara, kwani hujawaona, alladhina utu nasiban min alkitab, wale waliopewa fungu kutokamana na alkitab. Makusudiwa yake hapa ikiwa ahlul kitab, yani Mayahudi na Manasara, na katika aya hii bil akhassi Mayahudi walopewa Taurat. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuuliza mtume wake, kwani hujawaona wale waliopewa fungu katika alkitab? Yashtaruna dhalalata, wanunua upotevu, wayuriduna an tadhillu sabil, na wawataka na nyinyi pia mupotee njia. Wao baada ya kupewa alkitab, kufikishiwa haki, pamoja na ujuzi wao wa haki, wakanunua upotofu, upotevu, kupotea njia, kisha wawataka na nyinyi pia mupotee. Wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi wa maadui zenu, yani maadui zenu ni kina nani. Wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametosha kuwa ni wali, rafiki, msaidizi, na ametosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni nasir, ni mwenye kusaidia na mwenye kuleta nusra. Kisha ikaendelea minalladhina hadu mpaka mwisho. Kabla hatujaingia katika maelezo zaidi ya aya hizi tulizozifasiri neno kwa neno, hatuna budi kujenga sila baina aya hizi za leo na aya zilizotangulia. Katika aya iliyotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufupi akieleza, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msikurubie sala na nyinyi hali ya kuwa mumelewa, muko ndani ya ulevi, mpaka mujue munachokisema. Na ikaja maelezo kwa upana ya tadarruj, zile steps, hatua zilizochukuliwa katika kuliharamisha tembo. Haikuja tu aya moja ikaharamisha tembo, liliharamishwa kwa tadarruj, kwa hatua. Hatua ya kwanza ikiwa ni hii, kwa tembo halijaharamishwa, lakini msiingie kwenye swala hali ya kuwa ni walevi. Ikawa wale masahaba na Waislamu wataangalia mahali au wakati wa kulewa. Mtu hatolewa baina al-dhuhri wal asr, kwa sababu atajua kabla alasiri ifike takuwa nahwa ile stimu haijashuka, na mimi siwezi kuswali nikiwa nimelewa. Hawezi kulewa mtu baina al-maghribi wal isha, ataangalia wakati ambao kwamba uko mbali na kipindi cha swala, ambao wakati huo hakuna isipokuwa ni baina al-isha wal fajr. Na haswa zamani wakati huo ulikuwa ni wakati mzito sana, ni wakati wa kupumzika. Sasa mtu hana time. Hata sasa watu hawana wakati katika siku za kazi, weekdays, kwa ndio watakwenda kufanya ulevi wa mpaka wasubiri katika zile weekend, Jumamosi na Jumapili. Utaona aya kama hii Mbali na kuwa haijaharamisha ulevi, lakini ilikuwa imetukua hatua kubwa katika kuupunguza, kwa sababu watu kama tulivyoeleza wataangalia wakati wa kulewa na hawataupata huo wakati kwa ukundufu. Basi kwa namna hiyo hiyo, wala junuban, na pia musiingie katika swala hali ya kuwa muna janaba, na mpaka mwisho ikitufundisha namna ya kujitahirisha kutokamana na jimaa na kuingia katika ibada tukiwa katika ukamilifu. Kisha aya itakayofuatia sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akahutubiwa, akaambiwa, kwani hujawaona wale waliopewa kitabu, yani Mayahudi? Ulama wakatuambia kuwa kuna sila baina maelezo ya aya yaliyopita ya ulevi katika ibada na kuingia katika ibada pasi na tahara na pasi na kutunga usafi wa nguo na kiwiliwili na wahali, na Mayahudi na Manasara. Na ukiliangalia hili utaona ni waka lafanyika mpaka leo. Wao hawana pingamizi, mtu yaweza kuingia katika ibada akaenda kanisani kuomba wakati yuko kwenye nahwa za ulevi. Wao hawana muosho wa janaba, hawana kutawadha, hawana kuwa mtu akimgusa ambao kwamba si maharimu yake afanye udhu. Na kwa jumla ya mambo mingi ambao kwamba mufassirin wakaliita al-ihanatu bid-din, yani kuitukulia dini kwa urahisi sana bila ya uzito, ndio kukafungamanishwa haya mawili, na maelezo yake yakapita mingi. Kwa mfano maelezo ya ulevi huu na namna ulivyokuwa umetapakaa katika mujtamaa wa Waarabu kabla ya Uislamu hata baada ya Uislamu. Katika visa ni kisa cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab, athar iliyopokelewa kutoka kwake kuwa kulikuwa na bwana mmoja katika Mayahudi ambao kwamba amekaa Madina kwa muda mrefu toka Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai mpaka Sayyidina Abubakar khilafa yake mpaka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akamwambia, wewe umekaa na sisi, umeishi na sisi, umeona uzuri wetu, umeona Uislamu wetu na uzuri wake, kwa nini mpaka sasa umechelewa kusilimu? Yule akamwambia, mimi sina sababu nyingine, lakini sababu moja tu ndio yaniregesha nyuma. Mimi ni mlevi sana, nina addiction ya hali ya juu na ulevi na tembo. Hili tu ndio huwa lanizuia, na Uislamu wakataza, na mimi siwezi kuacha. Sayyidina Umar kwa riwaya akamwambia, basi wewe silimu, usijali, hili tutakusaidia nalo, si hili linalokutatiza tutakusaidia nalo, wewe silimu mwanzo, alikutoi katika Uislamu hili. Mwenye kulewa hawi moja kwa moja ni kafir. Yule bwana akafurahika akasilimu. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, sasa wewe ushasilimu, ni Muislamu na hukumu yako ni kama hukumu za Uislamu na za Waislamu. Na hukumu ya mlevi katika Uislamu ni kupigwa mboko 40. Kwa hivyo ukilewa tutakupiga mboko 40, na hizo ndo zitakazokusaidia katika ulevi wako huu. Basi kwa namna hii yule bwana akawacha ulevi. Hii ni kuonesha kuwa mujtama ulikuwa umezama katika ulevi mpaka mtu yamzuia katika kusilimu kule kulewa kwake. Na wakitoa mashairi yanayonasibishwa na Aba Nawas, asema da'i almasajida lilubadi yaskunuha watif bina hawla khammarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilladhi sakiru walakin qala wailun lilmusallina. Aba Nawas huyu, Abu Nuwasi maarufu, watu wengi waona huyu ni mtu tu ambao kwamba amevumbuliwa na wenye kutoa habari na wenye kutoa story, La, lakini Abu Nuwas alikuwa ni mtu hakiki, ni mtu wa kikweli alioishi katika zama za Banu al-Abbas, na ingawa mingi yamezidishwa katika habari zake, lakini alikuwa na vitimbi na habari zingine ambazo kwamba ni za ukweli. Na katika maneno yanayonasibishwa na yeye ni haya ambayo kwamba alikuwa yakithubutisha ulevi wake, akisema da'il masajida lilubadi taskunuha, misikiti waachieni wenye kuabudu, watif bina haula khamarin liyasqina, sisi tupeleke kwa yule khamar kwenye baa utunyweshe. Kwa sababu gani? Ma qala rabbuka wailun lilladhi sakiru, Mwenyezi Mungu hakusema ule wao wale walevi, walakin qala wailun lilmusallina, amesema wailun lilmusallin, fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Hii yaitwa tadlis katika lugha, kukata maneno kisha ukayatoa katika siyaqi yake, ukayatoa out of context. Naam, Mwenyezi Mungu amesema fawailun lilmusallin, lakini alladhina hum an salatihim sahun, wale wenye kujitukulia rahisi swala hawaitungi, wao ndio ole wao, si ole wao wenye kuswali wote. Sasa yeye kule kucheza na maneno na ushairi ndo akasema sisi tupelekeni tukalewe, misikiti waachieni wenye kuabudu. Na Mwenyezi Mungu hakusema ole wao wenye kulewa, lakini amesema ole wao wenye kuswali. Basi pia miongoni mwa masahaba Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir walikuwa mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini alikuwa sahaba raqiq al-mashair, yani alikuwa sahaba yani basit, mambo yake mpole na mambo yake apenda habari za kuchekesha chekesha. Katika Sahih al-Bukhari imekuja riwaya ya Sayyidina Umar akisema kana fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam rajulan ismuhu Abdullah wa yulaqabu himaran, alikuwa jina lake ni Abdullah ambao ni jina la An-Nu'man ibn Bashir pia, wa yulaqabu himaran, na laqab yake ni himar, punda. Kana yudhihiku Rasulullah, alikuwa akimchekesha sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na habari zake za kumchekesha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nyingi sana, hatutaki kuingia sana huko, lakini moja katika aliyokuwa nayo ni alikuwa akianguka katika kunywa tembo, na tembo limeharamishwa na ni sahaba. Basi akianguka akiingia katika kunywa tembo, akinywa, zile zile nahwa zake zile zitampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sharibt, nimekunywa, tahirni, nitahirishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpiga ile hadi ya fimbo 40, akimwacha akienda kenda zake. Baada ya siku chache ataingia tena katika ulevi, baada ya siku chache ataingia tena katika ulevi, na kila mara atakuja yeye mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nishalewa, nitahirishe. Mtume atampiga hadi ile ya mlevi, mpaka mmoja katika masahaba alivyokuja tena huyu, yule sahaba akasema, huyu naye kila wakati atalewa, atakuja, atapigwa, atarudi tena. Allahumma laanhu, na Mwenyezi Mungu mlani huyu, hana haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia akamwambia, la tal'anhu fa innahu rajulun yuhibbu Allaha wa rasulahu, usimlani huyu An-Nu'man ibn Bashir kwa sababu yeye ni mtu yuampenda Mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kuthibitisha kuwa maasiya ama madhahiri ya maasiya hayapasi kuwa yule mtu ni muovu na hana mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo haya yote yalikitokea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifanye alihanatu biddin, asitukulie hii dini ni kitu cha rahisi. Baadaye tembo likaharamishwa na wakaambiwa watu mwenye janaba asiingie katika swala, na wakaambiwa hapa Kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, kwani huwaoni hawa waliopewa fungu la alkitab, yani Mayahudi, yashtaruna dhalalata, wanunua upotevu, wayuriduna an tadhillu sabil, na wataka na nyinyi pia mupotee, yani musifate mkondo wao huo wa kuidharau dini. Na ukitaamal, tukiangalia katika lugha ya Al-Qur'an na balagha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo amuuliza mtume wake, atumia adatul istifham, alam tara ila alladhina, kwani hujawaona? Na lugha kama hizi ziko nyingi sana katika Al-Qur'an, yani lugha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuuliza swali, kufanya istifham, kutaka kujua kama mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam na waumini wamefahamu ama hawajafahamu. Kwa sababu dini ya Uislamu, ulama watuambia, ni dinul istifham, ni dini ya kufahamiana, si dini ya kutendeshana nguvu. Ndio ulama wakamweka katika ahlul fitra. Kuna ahlul fitra, wale ambao kwamba hawakufikiwa na ujumbe, haikuwafikia risala ya Uislamu, wakaitwa ahlul fitra, wao ni watu wa fitra tu. Ulama wakamhisabu katika ahlul fitra yule aliofikiwa na ujumbe wa Uislamu lakini hakufahamu ule ujumbe. Mtu amekaa katika nchi ambayo kwamba si ya Kiislamu, hakukaa na Muislamu akamueleza, amesikia Uislamu kwenye simu, kwenye TV. Ulama baadhi yao wakatuambia hata yule ataingia katika ahlul fitra. Hatuwezi kumwambia yule kuwa amejua Uislamu na akaufahamu na wampasa Uislamu kuuamini, kwa sababu fitra na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa si kufikisha tu ule ujumbe ile watu wa Makureishi wale kwa mfano waamini hapo kwa hapo, la, bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda nao kwa tadarruj, kwa kuwafahamisha na kuwa convince kwa huu Uislamu ndio dini ya haki, na kuwaonesha muujiza, tutaka utupasulie mwezi, akawapasulia. Mwingine alikutana naye kwenye safari, nataka uite ule mti uje hapa, akamuitia ukaja. Sasa yule asokuwa Muislamu alousikia tu Uislamu kwenye habari, akauona pengine ana rafiki yake ni Muislamu, lakini hajafahamishwa kuwa Uislamu ni dini gani, bali hata hiyo picha, taswira alionayo ya Uislamu ni taswira mbaya, kwa Uislamu ni dini ya ugaidi na nini. Ulama wakatuambia yule pia ataingia katika ahlul fitra, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ajua hukumu yao siku ya Kiyama. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia adatul istifham hapa, alam tara, kwani hujawaona? Alikuwa aweza kutumia kama kwa mfano kwenye aya zingine araaita, pia ambao kwamba ni adatul istifham, au akaanza aya alladhina utu nasiban min alkitab, lakini amueleza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, amuuliza alam tara, kwani hujawaona? Kwa sababu ataka kufahamikiana na yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akamuuliza alam tara, kwani hujawaona? Kwa sababu kuona ni masdar katika masadiri ya ilmu, kuona ni shina katika mashina ya ujuzi ya mtu kuelewa na kupata habari ya kitu, bali ndiyo kilele cha kupata habari. Kuona si sawa na kusikia. Kuona kuna nguvu zaidi ya kusikia. Ndio hata kwenye sheria za kikanuni kuna tofauti ya aliyoona tukio kwa macho akaitwa Kiingereza eyewitness, na yule aliyosikia kwa aliyeona.
Je, kama tumefahamikiana? Hata hii katika lugha za kisheria wakaiita hearsay, ambapo kwamba haikubaliki kama ushahidi. Fulani bwana alimpiga huyu, ulimuona? Sikumuona. Ulijuaje? Fulani aliniambia. Haikubaliki kisheria kama ushahidi, hukuweko pale wewe. Ni mambo ya nilimsikia aliyeona, ikakataliwa kama ushahidi, na ushahidi wa nguvu ukawa kwa yule aliyoona kwa macho. Ndio hata katika ibara wakatuambia, idha lam tarau alhilala fasallimu liunasin raauhu bil absari, nyinyi kama hamkuuona mwezi salimisheni amri kwa wale waliouona kwa macho yao. Bali yule aliyoona mwezi kwa macho yake, lakini mwezi ule haukuthubutishwa na kadhi. Kwa mfano, katika sheria za kuthubutisha mwezi ni kuwa ule mwezi umeonekana na adlain, isipokuwa mwezi kuingia mwezi wa Ramadhan, lakini miezi mingine yoyote lazima kupatikane watu wawili ambao ni adli, ni waadilifu waliouona ule mwezi. Je, kukipatikana mmoja peke yake? Fukaha watakwambia ule mmoja aliyouona ule mwezi yampasa yeye, lakini haujathubutu kwa watu wengine, kwa sababu yule ameuona kwa macho yake. Huwezi kumwambia wewe pia mfuate kadhi, la, wewe fuata ile ru'ya yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kumuuliza mtume wake, alam tara, kwani hujaona? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisuhubiana nao hawa ahlul kitab katika zama zake, akaona zile tabia zao na kuona yashinda kusikia kwa kuambiwa. Alikuwa aweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumueleza moja kwa moja, lakini akaja kwa maono, yani haukuona. Ikiwa hii ni hali hii, swali litakuja, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hukuona venye Mola wako Subhanahu wa Ta'ala alivyowafanya ashabul fil. Ashabul fil wajulikana kitendo chao, kisa chao kilitukia mwaka wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na katika seira, katika mwezi wa Muharram kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuulize kwani hukuona? Na yeye alikuwa hajazaliwa kamwe. Mufassirin wakatuambia kuona hapa imekusudiwa ni bi'aini alqalb la bi'aini albasar, ni kuona kwa macho ya moyo, si kuona kwa macho ya kichwa. Na wakatuambia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumjulisha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa habari yoyote anayompa katika Al-Qur'an Al-Karim, habari ile ni sawa sawa na kitu alichokiona yeye mwenyewe, yani asiwe na shaka kabisa. Ikija habari akiambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfano wa habari ya Ashabul Fil, ni kuwa habari ile ni ya hakika, iamini kama ambayo kwamba umeiona na macho yako. Ndio akamuuliza alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, kwani hukuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wako alivyowafanya ashabul fil. Kwa hivyo utakuta katika Al-Qur'an Al-Karim kila ikija lugha ya kuona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuhakikisha ile habari itakayokuja mbele yake. Na hii ni balagha shaia imejaa katika lugha ya Waarabu. Moja wa mfano wa ibara hizi ni ibara ya Sayyidina al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi katika Simtu ad-Durar alivyotuambia kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa min fawqi ilmi ma qad ra'atuhu, yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Yuko juu ya elimu ya aliyemuona. Kwa dhahiri ya kauli ilikuwa yafai wa huwa min fawqi ilmi ma qad alimathu, yeye yuko juu ya elimu ya aliyemjua. Lakini Sayyidina Imam Ali bin Muhammad al-Habshi akatumia wa huwa min fawqi ilmi ma qad ra'athu, aliyemuona. Swali litakuja, je, masahaba waliokuwa hawana macho hawakumuona? Swali litakuja, je, tabi'in ambao kwamba hawakumuona lakini walimjua? Ndio itaingia katika hukumu ya kibalagha ya mfano wa kauli hii kuwa maono yale ni maono ya basira, ni maono ya ndani ya macho ya moyo, si maono ya nje ya macho ya basar haya yaliyoko katika kichwa cha binadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akimuuliza mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa ametuuliza sote, ni khasun yuradu bihi al-am, ni kitu khas kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambacho kwamba kimekusudiwa sisi sote. Na ingawa katika Qur'ani zimekuja khususiyat za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni khasun urida bihi al-khas, ni khas kwake ambazo kwamba aliyohusishwa ni yeye peke yake, si sisi sote. Lakini hapa alam tara, kwani hujawaona hawa ahlul kitab Mayahudi? Yani sisi sote mu'minun, hamjawaona Mayahudi na ahlul kitab walivyofanya al-ihanatu bid-din. Utu nasiban min alkitab, walipewa fungu katika kitabu, yani ilmu ya Taurat na ilmu zilizokuja na mitume wao Nabii Allah Musa na Isa na mitume wa Bani Israil. Lakini baada ya kupatiwa ilmu hii, yashtaruna dhalalata, wakanunua upotevu. Na hizi ni lugha katika Al-Qur'an Al-Karim ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tufahamikiane katika vitu ambavyo kwamba vamkundukia sana mwanadamu ni biashara na lugha za kibiashara, kwa sababu mwanadamu katika kwenda kuitafuta dunia yake katika kazi yoyote ile aliyoifanya ni lazima atafanya biashara. Sasa utakuta mfano wa lugha kama hizi, kununua upotevu, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kufahamikiana na mujtama ule mwanzo wa Quraishi ulioshukishiwa hii Qur'ani kwa mujarrad ya moja kwa moja, na pia sote binadamu ambao kwamba tabia yetu ya kila siku ni kufanya biashara. Ndio utaona mfano wa aya, ulaika alladhina ishtaraw adh-dhalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Hao makafiri ni wale ambao kwamba ishtaraw adh-dhalalata bilhuda, walinunua upotevu kutumia nini? Pesa walionunulia upotevu wametumia pesa gani? Alhuda, wametumia uongofu kununua upotevu, wakafanya biashara ya namna hiyo. Fama rabihat tijaratuhum, biashara yao hii haikuwa na faida. Wama kanu muhtadin, na wao hawakuwa waongofu, kwa sababu ndio lugha ambayo kwamba ilikuwa ikifahamiwa na Makureishi. So walikuwa wana biashara, wakifanya biashara, wakienda rihla tashitai wasaif, wakinunua wakiuza. Na mfano wa rihla alokwenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam za Sham. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia lugha kama hiyo ya kibiashara kumweleza mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutueleza sisi wa ahlul kitabu walitumia ilmu yao ya alkitab, vitabu vao, kununua upotevu, yashtaruna dhalalata. Kisha wao hawakukoma hapo, wayuriduna an tadhillu sabil, na wawataka na nyinyi muwafuate mupotee njia. Wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi wa maadui zenu. Wakafa billahi waliyan, na akatosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio wali, rafiki, mtetezi. Wakafa billahi nasira, na akatosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio msaidizi na mwenye kuwapa ushindi dhidi ya maadui zenu. Aya kama hizi toka maelezo ya kwanza mpaka hapa ni kuwa zatuhadharisha sana na tabia iliyokuwa katika tabia za Banu Israil, ambao kwamba ni tabia ya ulama usu, wanavyuoni waovu waliopewa ilmu katika kitabu, lakini wakanunua upotofu kutumia hiyo ilmu. Yani wakajua jambo fulani ni makosa, lakini wakatumia nafasi zao za kiuwana vyuoni wao kununua upotofu na kuwapoteza na watu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zikaja katika hadithi zake akituambia, innama akhafu min ummati min alulama'i almudhillin, mimi nawaogopea sana umma wangu. Wawaogopea kitu gani? Alulama almudhillin, wanavyuoni wenye kupoteza. Mwanachuoni alosoma sawa sawa akawa mategemezi ya watu, lakini yeye akawapoteza njia. Na zikaja hadithi nyingi sana za kuwasifu hawa ulama asu, ulama waovu. Na katika sifa zao ni sifa ya kuweka dunia mbele, ya kununua upotevu kutokamana na ule uongofu wao. Pia ikaja katika hadithi neno ulama sultan, wanavyuoni wa sultani, wa kiongozi, yani ile fatwa ambayo kwamba sultani waitaka, ni rais, ni mfalme, atapatiwa. Mfalme ana swali fulani, tambi wewe kwani watakaje? Yafaa kufanya kitu fulani, ataulizwa yule mfalme, wewe watakaje? Sisi tutakupa hujja kuwa yafaa. Huyo ametumia, na atakupa hujja ya Qur'ani na hadithi na aqwali ulama na sharhi, na atajaribu kutumia zile mutashabihi katika aya ili aje na fatwa ya kumridhisha yule sultani, yule kiongozi. Ni sifa katika sifa za ulama usu. Katika sifa za ulama usu pia ni kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abi Daud, hadithi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akituambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sayakhruju fi akhir zamani, watatoka watu katika akhir zaman, mwisho wa zama, ahdathul asnan, miaka yao ni midogo midogo tu, mabarobaro yani, sufahaul ahlam, lakini ni wapumbavu, ni sufaha, ni wajinga wenye ndoto nyingi. Yaquluna min kalami khairil bariya, watu kama hawa watazungumza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao kwamba ndio khairil bariya, au watazungumza maneno ya watu wazuri, yani utasema hakuna watu wazuri zaidi yao duniani. Yaqrauna alquran, wataisoma Qurani, la yujawizu hanajirahum, haipiti koo zao. Hiyo Qurani yani watakaoisoma haipiti koo zao. Maana ya haipiti koo zao, yani haitoathiri mioyo yao. Qurani yao ile itaishia mdomoni tu. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, watatoka kutoka kwenye dini Kama vile chembe kinavyotoka kwenye ule ute, mshale ule unavyotoka katika ule ute kwa mbio, ndio watakavyokuwa wao watoka katika ile dini. Na sifa zao watu hawa si sifa mbaya, sifa zao ni hizo, yaquluna min kalami khairil bariya, maneno yao ni mazuri, utasema hakuna watu zaidi yao. Na yaqrauna alquran, waisoma Quran. Katika riwaya nyingine, tahqiruna salatakum ila salatihim, nyinyi mutazidharau swala zenu mutakapoziona swala zao. Utakavyomuona mtu anavyoswali swala yake, utaidharau swala yako, utaanza kujiuliza maswali, mimi naswali sawa sawa? Yani sifa zao ni sifatul ulama na sifatul awliya, ni sifa za ulama, sifa za mawalii, lakini watakuwa watoka kutoka kwenye dini kama vile chembe kinavyotoka kutoka kwenye ute. Hadithi hii yatuambia, fa idha laqaitumuhum faqtuluhum, mkipambana nao hawa watu faqtuluhum, waueni. Fa inna fi qatlihim ajra, hakika katika kule kuwaua kwao kuna ujira. Ulama wakatuambia kuwa hadithi hii ilikuwa imewahusu al-Khawarij, makhawarij. Makhawarij ni pote lililotoka katika zama za khilafa ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wakawatuhumu masahaba kuwa hawajui dini, wanaojua ni wao. Masahaba, hatuzungumzi zama zetu hizi, wao wameishi nao khilafa ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Muawiya ibn Abi Sufyan, walivyokuwa na mgogoro wa uongozi, wao wakatoka pote wakasema sisi hatumtaki Ali, hatumtaki Muawiya. Hawaijui dini wao na hawatumii maneno mengine, watumia Qur'ani, watumia hadithi, watumia na maneno mazuri. Lakini kuitumia kwao Qur'ani ni katika kutaka kumwaga damu za Uislamu, ndio wakapatiwa sifa kama hizi. Sasa hawa al-Khawarij walikuwa wamekwisha zama hizo? La, wako mpaka sasa, na yoyote ambao kwamba atatumia dini kwa njia ya kutaka kuwakufurisha Waislamu na kumwaga damu zao, ataingia katika pote hilo la Khawarij, ataingia na katika hukumu zao. Hadithi nyingine alituambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao kwamba insha Allah itakuwa baada al-adhan. Naona mwenye kazi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Hadithi nyingine ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizotuhadharisha nayo kutokamana na tabia za ulama usu, wanavyuoni waovu, ni hadithi yake aliyotuambia, inna ma atakhawafu alaykum, inna ma atakhawafu alaykum rajulun qaraa alquran, hakika katika mambo ambayo kwamba nawaogopea nyinyi ummati wangu ni rajulun, mtu, qaraa alquran, alioisoma Qurani, hatta idha ra'at bahjatuhu alayhi ghayyarahu, mpaka ile Qurani ilivyoonekana utisho wake, bahja yake kwake yeye yule mtu, ghayyarahu, akaibadilisha ile Qurani. Yani mtu alioisoma Qurani mpaka ile Qurani ikapata madhhar katika mwili wa yule mtu, akionekana yujulikana huyu ni mtu wa Qurani, akionekana yuonekana huyu ni alim, ni katika ulama. Alipofika hadi hiyo akajikita, akajikwea, ghayyarahu, akaibadilisha hii Qur'an. Fansalakha minhu, ikamtoka ile Qur'an, na kumtoka yani ikamtoka ruhu ya ile Qur'an. Pengine yale maneno yake na aya zake zikabaki katika kiwiliwili chake, ameihifadhi Qur'ani, lakini fansalakha minhu, ile Qur'ani ikamtoka, ikamtoweka ruhu yake na maana yake na ukweli wake. Wanabadhahu waraa dhahrihi, na yeye akaiwacha nyuma ya mgongo wake. Wasaa ila jarihi bisayf, kisha mtu kama huyu akatembea akaenda kwa jirani yake huku amebeba upanga, bisayf. Waramahu bishirk, kisha akamtuhumu yule jirani yake kuwa ni mshirikina. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyo sahihi, iliyosahihishwa na al-Imam Ibn Hibban, na kama sikukosea pia iliyosahihishwa na Sheikh Al-Albani. Mtu kama huyo aliyoisoma Qur'ani mpaka Qur'ani ikamjaa, akajiona kuwa ameisoma Qur'ani, akajikwea, ile Qur'ani ikamtoka, kwa sababu Qur'ani haibaki kwenye mtu mwenye kibri. Ilivyomtoka na yeye akaiwacha, akaenda kwa jirani yake na upanga, akamtuhumu kuwa wewe ni mshirikina na ataka kumuua. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuhuma aula bishirk, almarmi am arrami, yupi hapo ndio anaostahiki zaidi kuwa ndiye mshirikina, yule aliyotuhumiwa kuwa ndio mshirikina, yule jirani, au yeye anaomtuhumu mwenzake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, bali rami, bali yule mwenye kumtuhumu mwenzake, kwa sababu yeye ameingia kutokamana na kile kiburi chake, akajiingiza katika kutafiti ahwali za watu, mpaka akaingia katika kutuhumu watu na kuwahukumu, ambao kwamba kazi ya kuhukumu ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye ni kama amejidai yaifanya kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa za ulama usu ni nyingi sana. Nyingine ambayo kwamba tutakhatimisha nayo darsa ni inayokuja katika aya inayofuatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza, akituambia, minalladhina hadu, katika hawa Mayahudi, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wafanya tahrif, wabadilisha maneno kutokamana na maudhi'i yake, wachanganya maneno, waibadilisha Taurat.
Wayaquluna sami'na wa asaina, na wao husema tumesikia na tumeasi. Waumini husema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Lakini wao baada ya kuwa washaipata ilmu, washasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yao ni sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Al-ijra'u ala Allah, yani kama wampa challenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasma' ghaira musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim, mpaka mwisho wa aya ndefu ambayo kwamba insha Allah Taala tutaingia wiki ijayo. Lakini hili la kufanya tahrif, kubadilisha maneno kutokamana na mahali pake, pia ni katika sifa za ulama usu, ulama waovu. Kwa hivyo maashara alhadhirin, aya hizi za leo kwanza zatufundisha watu si dharau dini. Toka wiki iliyopita masahaba walivyokatazwa kuingia katika sala hali ya kuwa wao ni walevi, na walipokatazwa kuingia katika sala wakati hawana tahara iliyo kamili, mpaka katika aya za leo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afananisha tabia hizo na tabia za ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, ambao kwamba hawana ahkam za tahara, hawana hukumu za ulevi, wataingia katika ibada hali ya kuwa wamelewa, hawajajitahirisha, hawajui muosho wa janaba, hawajui kutogusana wanawake na wanaume, kwa sababu kuwa wao wameidharau dini, wamefanya al-ihanatu bid-din. Na usulubi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutumia katika kutufahamisha na kumfahamisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni usulubi wa maono. Alam tara, kwani hujawaona? Na ni usulubi ambao kwamba waja mpaka kwetu sisi, kwani hatuwaoni, ili tupate kujifundisha na kuwaona wao. Kiingereza asema practically, si mambo ya kuambiwa na mambo ya kutofahamu. Mwawaona wanavyoidharau dini na ambao kwamba waitukulia kwa dini yao ni kitu chepesi sana, ili tupate kuepukana nayo. Tukimalizia, Sayyidina al-Imam Muhammad Mitwalli Sha'rawi, mmoja katika mufassirin wakubwa wa asri hizi zetu, mwanachuoni wa jana na juzi tu, atuambia mfano wa aya kama hizi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alam tara, kwani hujaona? Au araaita alladhi yanha abdan idha salla, umemuona? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupa ishara katika kuangalia na kuona. Akatuambia tuweza kuchukua katika aya kama hizi na nyingine kuwa kuona ni katika masadir ambao kwamba ndio mazuri zaidi ya kupata habari, kuchukua habari. Binadamu aweza kuchukua habari kwa daraja tatu. Daraja ya kwanza ni kwa kuambiwa, yeye hakuliona lile jambo akaambiwa, na mpaka kuchukuliwa kuwa ni hujja, ni dalili yale maneno aliyoambiwa, ni lazima kuwa yale maneno ni ya ukweli. Kwa hivyo lile unaloliambiwa laweza kuwa la ukweli, laweza kuwa la urongo, ndio likawa sio masdar mazuri ya kuchukua habari. Hii ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni mtu atakapo kuona lile jambo lililotukia kwa macho yake wenyewe. Waarabu wasema alainu bila ain, jicho halina ain, halina wapi, ni kitu wakiona, hautaki ushahidi, umekiona hichi wewe mwenyewe. Lakini atueleza Sayyidina al-Imam Sha'rawi kuwa bado hata hili jicho lako laweza kukudanganya, laweza kuwa gonjwa hili jicho lako, waweza ukaghafilika, waweza ukapitikiwa na mambo fulani.
Kwa hivyo bado habari utakayoiona kwa jicho yako, jicho lako, yani kitu utakachokiona kwa jicho lako wewe mwenyewe, bado sio alkamal katika kupokea habari, sio ukamilifu. So, ukamilifu ni gani? Tuambie ukamilifu ni utakapopewa habari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikija habari katika Al-Qur'anul Karim, ikija habari katika Al-Hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoa habari, akikupa habari, basi habari ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina nguvu kushinda habari utakayoisikia kutoka kwa binadamu na kushinda hata habari uloiona wewe mwenyewe. Na ndio akailinganisha na mfano alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kwani hukuona Mwenyezi Mungu Mola wako alivyowafanya ashabul fil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajazaliwa kilipotokea kisa cha ashabul fil, hakukiona, lakini ataka kumhakikishia kuwa habari ninazokupa mimi zichukulie ni kama uloziona mwenyewe uhakika wake, si habari za kuambiwa, bali zaidi ziwe ni zaidi ya kuziona wewe mwenyewe, ziwe ni habari za kihakika kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa nakhtim biha wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفق كل ما ترتضي قولا وفعلا، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الأهل الكرام وعلى الصحب المصابيح الغرى. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.